Mpole, mnyenyekevu, chapa kazi hodari.
Kofi hazilii ila kwa viganja viwili, walisema wahenga. Hekima hizi za wahenga zinaipeperusha kwa sasa bendera ya ushirikiano baina ya mtu na mtu katika muktadha wa kuleta maendeleo ya pamoja. Ushirika ndiyo msingi wa kutano letu la leo katika kipindi cha Tunatekeleza. Vyama vya ushirika kwa ujumla wake vinatajwa kuwa nguzo muhimu katika kumkomboa mwananchi wa kipato cha chini ili kupata soko la uhakika wa mazao na kwa vyenye kuweka akiba na mikopo, kujikusanyia mitaji, kuziendeleza familia na taifa kwa ujumla. Kwa ushirika nchini Tanzania ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 na kwa chama tawala ni utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Katika kumulika nguvu ya ushirika inavyochochea wigo wa maendeleo nchini, Tunatekeleza inakusogeza Nyanda za Juu Kusini Magharibi mwa Tanzania, ni hadi mkoa wa Ruvuma, wilaya ni Namtumbo, kijiji cha Rwinga. Mkoa huu ni miongoni mwa vinara wa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara nchini. Taja korosho, kahawa, ufuta, mbaazi, soya, mahindi na mazao mengineyo. Basi Ruvuma haitapungukiwa kitu, na msamiati wa njaa hapa ni isilaengeni. Kurunzi la Tekeleza linafika kijijini Rwinga, kata ya Rwinga, kumulika namna vyama vya ushirika wa kilimo na masoko, yani Agricultural Marketing Cooperative Society AMCOS, vinavyopambana kumlipa haki ya jasho lake mkulima wa hapa. Mnada wa mbaazi and peas ndicho kitu kinachowakutanisha wakulima hawa.
Bei zetu makampuni kama ulivyosema yalijitokeza ni saba. Naomba nisome kama yafuatayo bei zao kwanza. Kampuni ya kwanza inaitwa Evolution Impex, wametaka tani 600 kwa shilingi 657. Kampuni inayofuata Mohamed Enterprise ametaka tani 300 kwa 650. Kampuni inayofuata ni SM Holding ametaka tani 200 kwa 755. Kampuni inayofuata ni Co Impex ametaka tani zote kwa 750. Kampuni inayofuata ni RV Export ametaka tani 400 kwa 757. Kampuni inayofuata ni HS Impex ametaka tani 300 kwa 630. Rajan Agro ametaka tani 250 kwa 755. Kwa mujibu wa hesabu zilizofanywa, makampuni ambayo kutokana na mzigo ambao tunao tani 1225, maana tumechukua zile 500, sawa jamani? Tumewagawanya makampuni manne. Kampuni ya kwanza ni RV Export amechukua tani 400 kwa 757. Kampuni ya pili ni Rajan Agro amechukua tani 250 kwa 755. Kampuni ya tatu ni SM Holding amechukua tani 200 kwa 755 na kampuni ya nne ni Co-Impex amechukua tani 275 kwa 750. Tumetafuta bei ya wastani ni 754.4, ambapo ukitoa 57 mkulima anabakiwa na 697.4. 697.4.
Naam, hiyo ndiyo nguvu ya pamoja. Huo ndio ushirika wenyewe, kuamua kwa pamoja kwa maslahi mapana ya wote. Hii ni sawa na kusema changilizi ya sisimizi inaweza kumuua tembo. Kumekuwepo na ukinzani wa fikra juu ya ushirika. Wananchi wenyewe wanasemaje?
Inamwinua mkulima. Na adui wa jukwaa la ushirika kupitia stakabadhi mazao ni mfanyabiashara wa majagi. Hata kwenye jukwaa la ushirika mkoa tulizungumza swala, tulisema tunaenda kupambana vita na wafanya biashara, ndio adui wa hiki kitu ni stakabadhi mazao.
Stakabadhi hii kiongozi, tulikuja mwanzo tukaulizwa hapa, tukakubaliana tunahitaji stakabadhi ghalani, lakini pia tulikubaliana baada ya maumivu ya siku ya nyuma, watu walikuwa wanajipimia mazao kadri wanavyotaka wao, vipimo wanavyovitaka wao, vikawa vinatuuma vile vipimo, lakini watu wakaandaa watu mapembeni humu, watu wenye hela zao mifukoni, wakaandaa watu Kuandaa watu wakatae mfumo kwa ajili ya maslahi. Sisi tunapima, kuna vipimo inaitwa majagi kwa ajili ya vipimo vya majagi. Vipimo vya majagi vilikuwa vinatuumiza wakulima. Ndio. Watu walipomulika na kuona wakasema stakabadhi ghalani inaweza ikafaa.
Kweli. Hii ndio linaloiba wakulima. Hii ndio linaloiba wakulima.
Huyo mgonjwa anaendeleaje? Hili ni swali hawezi kulitolea majibu mtu asiye karibu na mgonjwa husika. Pasi na shaka usemi wa alalaye na mgonjwa ndiye mwenye kujua mihemo yake unaakisiwa hapa. Mbaazi zilipimwa na zinaendelea kupimwa kwa uficho kwa kile wenyeji wanaita majagi. Tumsikilize mkulima huyu kijana Zuberi Mkengeyera akisimulia unyonyaji huo.
Naongea kama mkulima, haya majagi yanatudhulumu, yanatudhulumu. Maana ya kusema yanatudhulumu, mtaani saizi haya majagi wanapima jagi moja hili wananunua shilingi 500, sawa na jagi mbili shilingi 1000. Alafu kwa kipindi hicho jagi moja, jagi mbili sawa na pishi, yani hizi jagi hizi mbili sawa na pishi, ukizileta hapa unapata kilo 5 za mbazi. Kwa hiyo wanunuzi wa haya majagi wana mafanikio nayo, lakini mimi kama mkulima sina mafanikio nayo, kwa sababu ukipiga hesabu, sisi huku tunahesabu pishi. Pishi ina maana ikiwa moja mara roba moja la pishi 30, mtaani wananunua shilingi 120,000. Mwanzo walikuwa wananunua shilingi 4,000. Yaani ina maana 4,000 mara 30 ni sawa na 120,000 kwa gunia moja kabla ya stakabadhi ghalani. Kwa kipindi hicho yeye analileta hapa. Kwa mnada uliopita mkulima ameuza shilingi 700 na pointi nadhani. Sasa 740 na kitu, 43 ukizidisha mara uzito wa mbazi 145 unapata 100,000 karibu na 7,000 na kitu hivi. Kwa kipindi hicho yeye amenunua shilingi 120,000 mtaani, na upimaji wenyewe unakuwa sio huu. Yaani huu upimaji anazuia na mikono, kwa kuwa yule ni mtu binafsi, wewe kwa kulalamika huna. Lakini ili wao wapate manufaa, mkulima aangaliwi. Yaani watu wenye hela wanaenda kuwanunua watu wenye power ya kuzungumza kule mtaani, nendeni mkaukatae mnada kwa mafanikio ya kwao. Lakini mimi naongea kama mkulima. Kabla ya mnada mtaani mbazi walikuwa wananunua kilo shilingi 300. Kwa kipindi hicho hatujajua stakabadhi ghalani mnada wanaanzisha lini. Lakini ulipoanzishwa mnada wakanunua mbazi kilo shilingi 700 na kitu. Labda nyinyi watu mnaonisikiliza, kipi bora kati ya 300 na 700 na kitu?
700 na kitu.
700 na kitu ndo. Na ukiangalia hapa huo mnada unafanyika unatetea mambo mengi. Kuna vijana wetu wengi ambao kwamba walikuwa na uwezo kuwa vibaka mitaani, lakini wanafika kufanya kazi hapa wanalipwa, wanakuwa na uhakika. Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwa hiyo kimsingi mnada unafaa.
Gaus Mustafa, mwanachama wa Ruinga AMCOS, naye anaofahamu vyema mfumo wa stakabadhi ghalani, changamoto na manufaa vyote vi kwake, na wenzake wanatupitisha kwenye ukweli wa mambo.
Stakabadhi ghalani naona kuna manufaa makubwa kwa sisi wakulima wa Ruinga hata sehemu nyingine, kwa sababu mazao yetu tunapotoka nayo shambani tunaleta kwenye maghala ya AMCOS. Hapa ghalani tunapima kwenye mzani, tunapata risiti, inauzwa na mapema. Kama vile mnada wa leo umepita, manake leo ni Jumatano, kesho Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunaanza kutizamia hela tutaipata. Kwa hiyo hela yetu tunavyoipata tunaona tunapata kwa pamoja, alafu inatusaidia watoto kwenda shule, ununuzi wa mbolea, hata mahitaji ya nyumbani, kwa sababu ile hela tunaipata yote kwa pamoja inatusaidia. Lakini wale wa maroboti wao wanakuja saa hizi tunataka roba, wanachukua roba, mimi namuuzia hiyo roba, labda amechukua shilingi 75,000, yeye anaondoka na 75,000, mimi hela ile itaishia muda huo huo. Yeye anabeba ile roba analeta hapa, anapata 120,000, mimi napata shilingi 75 tu. Kwa hiyo inakuwa ugumu Juu ya mahitaji yangu ya nyumbani. Lakini kama nitavuna alafu nikaweka roba zangu tatu nikazileta hapa nikapata hela zote kwa pamoja, naona zinanitoa hapa nilipo naenda mbele. Kabla stakabadhi ghalani tulikuwa tunatumia hayo majagi kwa ajili ya kupata riziki la hela, tutapeleka wapi? Inabidi wale waje tunavyouzia wao, sio wanaondoka nazo, wanakoenda wanajua wao, mimi nimepata 200 nashukuru, nimeuza zao langu. Lakini kwa saizi najua nitauza hapa, nitapata hela, nafaidika kutokana na stakabadhi ghalani. Naenda kuiambia serikali kwamba stakabadhi ghalani iendelee. Pia naomba tu labda changamoto ya mifuko kama unavyoona pale, mzigo huu umefika, manake mifuko michache. Kwa hiyo waongeze juhudi ya kutuletea mifuko, na wale ambao wanakuja sasa wamepata dhamana ya kuchukua huo mzigo, basi wafanye haraka watuletee hela ili sisi tufanye mambo mengine. Sisi tunaishukuru stakabadhi ghalani kwa kuwa kila anayeleta mzigo hapa ana akaunti yake ya benki. Kabla yani hawajaanza stakabadhi ghalani walikuja kutoa mafunzo, kila mmoja akate kadi ya benki, kama sio NMB basi aende CRDB. Kwa hiyo kila mkulima anayeleta zao lake hapa ana akaunti yake ya benki. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuandika majina na kuingiza akaunti yetu, hela kila mmoja aenda kachukua benki. Sasa faida zile hela ambazo tulikuwa tunauza kwenye majagi, anajua nimemuuzia leo ameuza roba tatu, jioni anakufuata kunyang'anya. Lakini saa hizi wewe unaweza kaacha kule benki mpaka unavyotaka wewe, nikachukua 200, haya nenda kachukue, natumia. Faida yake ni hiyo.
Mimi kwanza nafurahi sana baada ya kupatikana stakabadhi ghalani. Hilo la kwanza. Sababu kabla ya stakabadhi ghalani tulikuwa tunatumia roboti kama walivyoonyesha pale. Zile roboti kweli zilikuwa zinaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Sasa hivi iliyofika stakabadhi ghalani, naona kila mmoja anayeleta hapa mzigo wake na anauza na anapata hela ya juu kuliko kwenye maroboti. Sasa hayo maroboti yanafanyikaje? Mkulima kule anaenda wanamwambia bwana, tupimie mbazi. Anapima zile roboti, sio kupima wa uhalali, wa kushikilia kabisa mpaka juu. Sasa ile sisi kwetu ndio ilikuwa inatuumiza sana. Sasa nasema hivi, siku ya nyuma tulikuwa tunauza mbazi kilo shilingi 500. Sawa. Mtu mkulima anapata junia moja ile shilingi 75,000. Sasa leo hii baada ya kutokea stakabadhi ghalani, mkulima anapata 105,000 junia hiyo moja lile. Kwa hiyo lile ndio linatuwezesha sisi tuende mbele. Sasa kwa kupitia hilo stakabadhi ghalani mimi naona kwangu ni bora zaidi kuliko roboti. Na isitoshe leo hii changamoto zinazotupata hapa ni kitu kimoja. Mifuko kwanza inachelewa na hela inachelewa. Ukiuza leo mpaka mtoto kwenda shuleni hela inachukua muda mrefu, au mtoto kama anaumwa kumpeleka pale hospitali hela haipatikani. Tatizo kubwa ni hilo, changamoto tuko nazo hapa. Lakini stakabadhi ghalani kwa mkulima inampeleka mbali zaidi.
Wanunuzi wa mazao haya kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani walioamua kuungana na umma mkubwa ili kulinda maslahi ya mkulima, nao wanacheza mdundo wa ushirika kwa hatua na kuimba kwa mikong'osio halisi.
Kimsingi mfumo wa stakabadhi ghalani haupingiki kwamba ndio ulio bora kwa mkulima, hilo liko sawa, pamoja na changamoto zilizokuwa nyingi, lakini ni ndogo ndogo ambazo maeneo husika kwa maana ya serikali na wakulima wanaweza kukaa mezani na kuona namna gani ziwe fursa kwao kama wakulima, ili labda kilimo husika na zao husika kiweze kuwa endelevu. Lakini sisi kama wanunuzi tunaona mfumo huu ni mzuri kwa sababu mbili tatu. Kwa maana kwanza inatuondolea riski ya upotevu wa fedha, kwa sababu endapo tungekuwa sisi tunakwenda mpaka huko vijijini kwenye primary market, lazima utachuzi watu ambao ni sahihi na wasio sahihi. Kwa hiyo riski ya kifedha inakuwa ni kubwa. Lakini inaturahisishia kitu kingine kwamba mzigo kuukuta pamoja mwingi, hupotezi muda. Hata aliyekuja na mtumbo siku mbili tatu anasubiri huo mnada upite, isingekuwa hivyo angekaa hata miezi kadhaa. Kwa hiyo bado anaokoa fedha nyingi kwa maana ya kujientertain mahala husika penye mnada. Kwa hiyo mnada kimsingi kabisa unasaidia kwa wanunuzi. Wapo wengine wanunuzi wanafanya kama ngonjera, hawajaangalia uthamani wa mkulima. Kiukweli mimi wazo langu ni kwamba maeneo husika yote ambayo yanaendesha minada wao basi wana experience, huyu mtu analeta hii mizaa mara ngapi.
Mtu kama huyo unaona kwamba amefanya hivyo mara moja, lakini kesho unamkuta tena yupo. Kwa nini asizuiwe? Kwa sababu kiukweli mkulima miezi 6 anayekaa shambani ni migumu sana, na anapocheleweshea hela inaondoa sasa maana halisi ya mnada kuwa mzuri. Lakini fedha zingekuwa on spot, basi kero nyingine yote zinauawa na swala la kuwa fast kwa mambo ya malipo.
Mnyororo wa thamani wa minada hii ya mazao haiendi kwa wakulima pekee. Kuna wanaofaidika na uwepo wa hatua hizi. Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Mimi nimeanza kazi ya uchukuzi mwaka 2001. Wakati nimeanza tulikuwa tunabebeshwa mizigo inayopimwa kwenye maroboti haya tunayoongelea majagi. Hao wenzetu wanapopima yale majagi, yale wanapima majagi 60 sawa na pishi 30 wenyewe wanatuambia. Lakini bei yake wanayoenda kutubebesha, yani lile gunia la pishi la kilo 120, 140 wanatubebesha kwa shilingi 250, 300. Utakuta uwezi kulifanyia kazi gunia la kilo 140, 150 ukiwa mchukuzi wawili au peke yako. Lazima ile gunia mtalifanyia kazi wachukuzi watatu. Kwa hiyo lilikuwa halitupi faida yoyote zaidi, tunawafaidisha wafanyabiashara. Lakini punde baada ya kuanzishwa stakabadhi ghalani, imeanzishwa mfumo wa ufungaji wa mizigo. Ile tani mimi nalipwa shilingi 4,000, lakini kwa asilimia kidogo inatusaidia kwa sababu tunaipata ile hela kwa wakati. Tunafanya kazi ndani ya wiki moja, tunalipwa kwa wiki. Kwa hiyo ile hela tunapowekeza kwa wiki, tunaipata hela kwa wakati, inatusaidia kuendesha majukumu yetu ya nyumbani na familia zinaishi. Tunaishukuru serikali kwa kuja kutuangalia kwa jicho la pili, wakulima na wachukuzi na wengineo pia, wale tunayejishughulisha na mambo ya nafaka, tunafaidika, kile tunachokipata kinatukimu na kinatusaidia matatizo mengine.
Mimi nimeanza hapa mamalishe kipindi tu wameanza kufungua stakabadhi ghalani, mimi ndo nimeanza mamalishe. Kwa kuwa kuna wachukuzi mle ndani wanafanya kazi, sehemu ya kula ilikuwa haipo. Kwa hiyo mimi nikaja hapa ili wapate kushiba. Na hivyo wananilipa kwa mwezi au kwa wiki. Wanapokuwa wanapata hela, mimi ndo wananilipa. Nawarisha na wao wakipokea mle ndani na mimi wananilipa. Kwa hiyo kiujumla naona stakabadhi ghalani inanifaa. Kiukweli tangia nimeanza kufungua mgahawa, nimekuwa mamalishe, najikimu kimaisha. Watoto wanasoma na mimi mwenyewe pia naishi vizuri.
Hesabu inasema yote tisa. Manufaa kwa wakulima na mapato ya serikali haviwezi tenganishwa. Hii ndiyo 10.
Vyama vya ushirika pasipo kitakabadhi la ghalani, basi hivi vyama huwa kawaida lazima vitawanyike, vife, kwa sababu vitashindwa kujiendesha. Hakuna percent wanayopata au inayotokea kutokana na hao wanaonunua wa majagi hao walanguzi niseme. Kwa vile hawana ushuru ambao wanaingiza serikalini, ambao serikali itoe iboreshe kwa vyama vya msingi. Kwa vile hiki kitakabadhi ghalani kinafanya mkulima apate tija, lakini pia na chama cha msingi kiweze kupata hisa, lakini hata pia serikali, upande wa serikali, hata serikali inaweza inapata mapato yake kiurahisi, hasa ukusanyaji wa mapato, tuseme tozo la mapato kwa wilaya inaonyesha kwamba serikali kama serikali au halmashauri inapata tozo yake pasipo na migogoro wala mikwaruzano ya aina yote. Madamu sasa kitakabadhi ghalani kipo, kwa maana yule kampuni anapoingiza pesa kwenye chama kikuu anapolipa, maana serikali inachukua ushuru wake bila migogoro na wala bila lawama lawama na bila utapeli wa aina yote kwenye serikali. Kwa vile nasema huu mfumo upo sawa sawa, ningiomba serikali huu mfumo uboreshwe.
Asanteni Namtumbo, hongereni kwa kuendelea kupambania taji la mafanikio na maendeleo kupitia kilimo na kuchangamkia fursa za mfumo wa malipo ya stakabadhi ghalani. Sasa ni wilaya ya Tunduru, zaidi ya kilomita 260 kutoka Songea mjini.
Tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea.
Vijana wachukuzi hawa wakichapa kazi, pakia na pakua magunia ya mbaazi Kwenye maghala ya chama kikuu cha ushirika wilaya ya Tunduru, TAMCU Limited. Je, wenye mbaazi hizi akina nani? Wanafanyaje minada yao? Zinafikaje hapa TAMCU? Ni zamu sasa ya kijiji cha Semeni, kata ya Mtina, wilaya ya Tunduru.
Stakabadhi ghalani inatufanya wakulima tusogee, tuwe pamoja kupitia ushirika. Tukifanya mnada wetu, bei tunayoipata inakuwa bei ndani ya chama hiki cha ushirika cha Tunduru, kwa maana eneo lote la wilaya ya Tunduru inakuwa bei ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mfumo unatufanya sisi tuungane sehemu moja na tupate bei moja. Hata kama kwenye mnada tutapata bei tatu, yaani wanunuzi wameshinda watatu kwa bei, kampuni tatu kwa bei tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku lazima tuzijumlishe hizi bei kulingana na uzito uliouzwa siku hiyo, lakini tutapata bei inaitwa bei wastani. Bado bei wastani inakuwa kwa wakulima wote wa wilaya hii ambao wameuza, wameleta mzigo wao ghala kuu. Hivyo basi, ndugu wakulima, nataka niwaombe, itakapofika wakati sasa wa kuuza, wakati tutakuwa tunawauliza sasa bei ambazo kampuni za mnada wale watakuwa wamefika, basi tujitathmini na tuone kwamba bei hizi ni mzuri, tuzikubali. Na kama mnavyofahamu, mbaazi biashara hii huwa inapanda na kushuka, na uzuri kwa sasa dunia iko kiganjani. Dar es Salaam kukiwa na bei yoyote leo tunajua kwamba Dar es Salaam leo bei iko hivi kwenye soko. Kwa hiyo wala haitupi shida. Kwa hiyo itakapofika huo wakati, ndugu zangu, tutawaulizeni, lakini haimaanishi tuuze hata kama itakuwa shilingi 150, kwa sababu dhamira yenyewe ya mfumo itakuwa haipo. Lakini bei ile ambayo tutajua hii bei kwa trendi zilizopo huko sokoni inatupa sisi tija, basi tufanye maamuzi ambayo yako sahihi.
Naomba sasa tuendelee na utaratibu wetu wa kawaida wa minada, ambapo sasa kikawaida tutahitaji wakulima wawili, na ingependeza tungepata mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kwa ajili ya kubalance jinsia, ili sasa waje watufungulie hili sanduku letu ili tuone sasa wanunuzi kwa mnada wetu huu wa leo wametuletea bei gani, ili tuone sasa tutafanya maamuzi ya kuuza au kuto kuuza. Ushirika Basi naomba ningepata watu wawili haraka sana aweze kuzitoa.
Pamoja tujenge uchumi.
Toeni tu hizo basi hizo kwa ndani tayari. Basi nyanyua hivi. Angalia sasa lisi nani? Lisi kigongo. Nyanyua juu bwana, nyanyua juu bwana. Ah, juu. Shuhudia hamna kilichobaki eh? Hamna kilichobaki eh? Haya, sawa. Basi baada ya hapo ningependa watuhesabie ushirika. Jamani, bahasha zipo ngapi? Kwa hiyo kwa haraka haraka ningekuwa mimi ningeona hizi kama kuna wanunuzi wangapi? Saba. Kama wakulima wasiondoke. Basi, kampuni ya kwanza ambayo niko nayo hapa juu ni kampuni ya Mohamed Enterprises Tanzania Limited. Huyu anataka tani 300 kwa bei ya shilingi 690. Kampuni inaitwa Mohamed Enterprises anataka tani 300 kwa bei ya shilingi 690. Kampuni inayofuata ni Co Impex Company Limited. Co Impex Company Limited. Huyu anataka mzigo wote kwa maana ya zile tani 400,000 kwa bei ya shilingi 785. Co Impex mzigo wote kwa bei ya shilingi 785. Kampuni inayofuata ni SM Holding Limited. Huyu anataka tani 140 kwa bei ya shilingi 795. SM Holding Limited tani 140 kwa bei ya shilingi 795.
Kampuni inayofuata ni Harmon Agro Limited. Harmon Agro Limited huyu anataka tani 360 kwa bei ya shilingi 790. Tani 360 kwa bei ya shilingi 790. Kampuni inayofuata ni HS Impex Limited. Huyu anataka mzigo wote kwa maana ya tani 400,000 ambazo zimeingia kwenye mnada wa leo kwa bei ya shilingi 800. Kampuni inayofuata ni Blazing Star Company Limited. Blazing Star Company Limited anataka mzigo wote kwa bei ya shilingi 730. Kampuni inayofuata ni RV Export Limited. Huyu anataka mzigo wote kwa bei ya shilingi 750. Kampuni ni RV Export Limited anataka mzigo wote kwa bei ya shilingi 750. Ushirika, ushirika.
Mnada wa siku ya leo, kilo zote zinazouzwa ghalani ni kilo 432,805, na mwenye bei kubwa ni kampuni ya HS Impex ambaye yeye amefika kwa bei ya shilingi 800 kwa kila kilo moja. Tunauza tuuzi? Tunauza. Haya, kama tunauza wote tunyoshe mikono juu.
Hapa tukaina mzigo. Aje bebe pata za mashambani.
Baada ya mnada tuwasikie Wanatunduru. Ushirika kwao ni nini? Mfumo wa stakabadhi ghalani una kipi cha mno kuonea fahari?
Kwa bei tuliyopata leo kutokana na ushirika, kwa nafsi yangu na wakulima wote tumeridhia na tumeridhika na tunapendezwa sana na ushirika kupitia kwa tangazo la leo au biashara ya leo au bei ya leo. Kwa maana kama tungeuza kwenye Kangomba tungeuza 200 au 300. Lakini pia tunaomba serikali nayo iwe inaangalia kwa jicho la pili, kwa sababu mnada ni mzuri sana na kwa bei ni mzuri sana, lakini kwa wakulima sisi wadogo tunaumia kidogo kwa nafsi fulani, kwa sababu sisi tunavyolima mbaazi, tegemeo letu kubwa kupuliza mikorosho kwa mradi wa mbaazi, lakini tunavyoenda kwenye stakabadhi ghalani iwe inapita muda sana mpaka mikorosho yetu inafanya nini, inaungua. Kwa hiyo kama iliwe la stakabadhi ghalani, lakini tunaomba ikimbizwe kidogo kwenye stakabadhi ghalani, ije kwa wakati wa kulima kuokoa zao lake la mkorosho.
Mimi kwa ushirika nasema kwamba ushirika kwanza ni mkombozi wa wakulima, unasaidia kwa namna moja au nyingine, na ninaomba ushirika bado uweze kumsimamia mkulima katika mazao yake, kwa maana ya kwamba sisi kama tumesema kwamba tunavyolima mazao yetu, haya mazao yanategemeana. Ukilima korosho, ukilima mpunga unategemeana. Ila sasa tatizo ambalo nasema kwamba ninaliona huenda katika upande wa uendeshaji. Kwa maana ya nini? Leo hii tumeuza korosho tarehe 15, mbaazi nimepeleka, mnada umepigwa tarehe 15. Inawezekana mpaka kupata malipo yangu mimi ya pesa mfukoni tarehe 15 ya mwezi wa 10. Hapa katikati naishije? Inapelekea hili tayari sisi mianya inapatikana ya watu wa Kangomba kuwauzia, kwa sababu korosho zangu zimeshatayarika, nahitaji nikapulizie, mtoto anahitaji aende shule, lakini bado pesa mimi haijapatikana kutoka benki. Lakini dhamira ya mkulima ni kwamba pale anapopeleka mzigo wake, basi ndani ya siku 10 apate malipo yake. Naona ukifanya hivyo ushirika bado utakuwa unamtendea haki mkulima. Kwa hiyo ndio ombi letu kubwa hilo.
Kwanza nawashukuru ushirika kwa pamoja, na ushirika unatusaidia mambo mengi. Na ushirika tunavyojua, ushirika ni kutusaidia sisi wakulima kama wakulima. Nilichogundua kwenye ushirika, ushirika tunapouza mazao yetu kupeleka ghalani, yaani tunapata faida kubwa tofauti na kwenye Kangomba. Tunapopeleka maghalani, tukiuza zile mbaazi, tukishauza mbaazi tunasubiria malipo. Ila tunachoomba kidogo kwenye malipo, malipo yafanyiwa haraka kabla ya kuchelewa, ili wananchi tufaidike vizuri kwa ajili ya malipo ya mnada.
Mkeka wa wakulima wa vijiji vya Semeni na Azimio kwa pamoja, asema AMCOS, umetandazwa. Fursa na changamoto katika kapu moja. Iko wapi nafasi ya chama kikuu cha ushirika Tunduru TAMCU Limited katika uratibu wa maslahi ya wakulima?
Tunafanya kazi kubwa hasa kukusanya mazao ya wakulima, kuhudumia vyama vya msingi.
Lakini pia kusimamia mauzo ya mazao hayo, na hasa yale mazao ambayo tunayatumia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa maana sisi kama TAMCU na mazao takriban matatu ambayo tunayasimamia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Tuna zao la korosho ambao ni zao kuu, lakini tuna zao la ufuta, lakini pia tuna zao la mbaazi. Kati ya stakabadhi ghalani na ule mfumo holela, mfumo holela hauna usahihi wa kusimamia zao, kwa sababu kwenye mfumo holela korosho ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 500, tumeuza mpaka shilingi 200. Lakini ndani ya mfumo wa stakabadhi ghalani hatujauza zao hili chini ya 1700. Tumeanza 1700, tumefika mpaka shilingi 4000. Kwa hiyo unaona kabisa utofauti wake ni mkubwa sana. Lakini ukija ufuta alikadhalika hivyo hivyo, hatujawahi kuuza sisi ufuta shilingi 3000. Nje ya mfumo ilikuwa inaishia shilingi 1000, 1200. Zao la mbaazi pia nje ya mfumo ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 200. Lakini ndani ya mfumo tumeuza mpaka shilingi 1300. Lakini ukiangalia manufaa kati ya mfumo holela na stakabadhi ghalani, utaona kwamba kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani una manufaa mengi tofauti na mfumo holela. Nufaa la kwanza, mfumo wa stakabadhi kwanza unakusanya stakeholder wengi, unawakusanya, unawaweka pamoja, kwa maana ushirika wenyewe, AMCOS na Union, halmashauri, mwendesha ghala, msafirishaji, wachukuzi. Hali ya kuwa nje ya mfumo watu hawa, kuna watu hapa unawakosa. Kwa mfano, msafirishaji wa eneo husika hawezi kufanya kazi kama atakuwa zao limeuzwa nje ya mfumo, kwa sababu nje ya mfumo mtu mmoja tu anatengeneza utaratibu ambao anauona yeye unafaa. Atakuja na pesa zake kadhaa, atasema zao hili mimi nanunua shilingi 400. Lakini akishanunua ana haki ya kuleta wasafirishaji kutoa popote ndani ya nchi hii, akawaleta wakachukua wakaondoka. Lakini hata wachukuzi hawezi kupata ajira vijana wetu ambao wako maeneo haya. Atakuja na watu ambao anajua yeye atakakowatoa. Uzuri wowote wa jambo lolote hauwezi kukosekana na changamoto. Sasa miongoni mwa baadhi ya maeneo yanatusumbua kuna changamoto hii, lakini sio AMCOS zote. Na ile nimelikuta tu kwenye AMCOS hii ya Asema. Na hii AMCOS ina uongozi mpya ambao umefanyika uchaguzi wake mwezi wa 6. Kwa hiyo naibeba hii, tunaenda kuifanyia kazi. Kwa sababu sisi kama chama kikuu, kwa mfano hivi ninavyozungumza, mnada wa kwanza tumeshalipa, tumeshawaingizia AMCOS kwenye akaunti zao. Mnada wa pili tumeingiza tayari na tumewaingizia mpaka na pesa zao za ushuru. Ndio tulikuwa tunahangaikia tena leo kuingiza pesa zao za ushuru mnada wa pili. Kwa nataka nikuhakikishie kwamba hili naenda kuendelea kwenda kulifuatilia. Hawa wakulima ambao kadhaa ambao wamesema kupitia AMCOS ya Asema, naenda kuitokomeza hiyo changamoto.
Hili ni la mgambo, halilii kuwaalika watu kwenda chakulani ama matembezini. Mwangwi wake ni kumaanisha kuna jambo. Jambo la uendeshaji wa shughuli za ushirika hapa Tunduru linamulikwa kwa karibu na serikali. Julius Mtatiro ni mkuu wa wilaya hii na simulizi adhimu juu ya nguvu ya kujiunga pamoja.
Ushirika katika kipindi cha miaka mingi sana umefanya kazi kubwa sana. Kwa mfano katika kipindi cha miaka 5 iliyopita naweza nikazungumzia zao la korosho peke yake kwa Tunduru imefanya vizuri sana. Wakulima wamepata fedha nyingi sana, ni mabilioni ya fedha wamepata, nadhani zaidi ya shilingi bilioni 300 wakulima wenyewe. Lakini kama pasingekuwa na ushirika, wakulima wasingepata hizo bilioni 300, sababu watu wangechukua korosho zao kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000 na kadhalika. Lakini kwa sababu ya ushirika, wananchi wamepata fedha zote hizi. Lakini hata halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru katika kipindi cha kuanzia ule msimu wa 2017 mpaka leo, halmashauri peke yake imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 5. Tena hizo ni kutoka kwenye zao la korosho peke yake. Imekusanya shilingi milioni 800 kutoka katika milioni 8 kama 49 kutoka katika zao la ufuta peke yake halmashauri ya Tunduru. Lakini kwa upande pia wa mbaazi, Katika kipindi cha miaka miwili peke yake halmashauri ya Tunduru imeshakusanya shilingi milioni 100, 100 kama 43 hivi. Lakini pana ule msimu wa 2017 18 ufuta ulikuwa, kwa mfano mbaazi zilikuwa katika mfumo holela, halmashauri ilipata shilingi milioni 9 kama ushuru, na ule wa 18 19 halmashauri ilipata kama shilingi milioni 11, na wa 19 20 halmashauri ilidrop tena ikapata kama shilingi milioni 9. Lakini tulivyoingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala katika ule msimu wa 20 21 peke yake halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru ilipata zaidi ya shilingi milioni takribani 80 katika msimu mmoja, na katika huu msimu uliofuatia pia halmashauri imepata fedha nyingi. Kwa hiyo utaona ile misimu ambayo tuliuza mbaazi katika mfumo holela, misimu mitatu halmashauri ilipata chini ya shilingi milioni 20. Lakini katika misimu miwili ambayo tumekuwa stakabadhi za ghala, halmashauri imeshapata shilingi milioni 140 na kama ushuru. Na sisi kwetu milioni 140 na sio pesa kidogo, sababu zinaweza kujenga madarasa 14 na tukajenga tija kubwa kabisa katika maeneo yetu.
Bei ya mbaazi msimu uliopita ilisimama hadi shilingi 1290 kwa kilo moja. Msimu huu imedondoka kufikia shilingi 754 kwa baadhi ya maeneo. Nini kisa na maana?
Mwaka jana bei ya mbaazi katika soko la dunia ilikuwa iko vizuri sana. Mwaka huu nikiri wala haiko vizuri kama ilivyokuwa mwaka jana. Na hapa ndio wakulima lazima waendelee kufahamu na maeneo mengine ya nchi kwamba unapokuwa mkulima, dhana ya ukulima ni kuendelea kupambana kulima. Kuna mazao ambayo mkulima uweze ukaanza kucontrol bei, wewe lazima uendelee kulima mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka jana ni kweli bei imekuwa iko juu sana, 1273 kwa wastani, lakini nataka nikwambie mwaka ule juzi ule ulioisha ilikuwa ni 20 20 20 21. Tulianza minada ya mbaazi. Mnada wa kwanza nakumbuka bei ilikuwa karibu shilingi 700. Baada ya mnada nadhani wa kwanza na wa pili, India kwa sababu ya mambo ya corona wakafunga mipaka yao. India walivyofunga mipaka, wanunuzi holela wote wakakimbia, wale waliokuwa wanadanganya wakulima mtaani. Na hata mbaazi ambazo sisi tulikuwa tumezikusanya zile mbaazi zikawa na shida ya kupata wanunuzi. Tulikuja kupata wanunuzi nadhani kutoka Maputo, Msumbiji, ndio kuja kuchukua zile mbaazi za wakulima. Lakini ni kwa sababu ya ushirika pia. Tulikuwa zile mbaazi zilikuwa kilo nadhani karibia milioni 1 hapa, tulikuwa na kilo karibia 700,000 wilaya ya Namtumbo. Zile mbaazi ziliondoka. Lakini nataka kusema kwamba kama zingekuwa mikononi mwa wakulima huko mitaani wanazo, ama wale watu wa holela wangekuwa hawana pa kuzipeleka zile mbaazi. Lakini kilichofanya zikauzwa karibu kilo milioni 2 ni kwa sababu, maana India walikuwa wameshafunga mipaka, ni kwa sababu ya ushirika.
Lakini wakili msomi Mtatiro, kuna mseto wa fikra juu ya ushirika. Hata kwenye baadhi ya majukwaa ya siasa kumeshuhudiwa mfumo wa stakabadhi ghalani ukipigwa za uso kwamba ni bebeo na kero kwa wakulima na mzigo mzito. Tusaidie kufahamu hapa.
Ukiuvunja ushirika miguu, usipokuwepo ilani ya chama yenyewe ambayo imesisitiza ushirika, utakuwa unaisaliti. Sheria mbalimbali ambazo zimesisitiza ushirika utakuwa unasaliti. Miongozo ya serikali, sera ya taifa kuhusu masuala ya ushirika. Lakini tija kwa mkulima, tija kwa halmashauri, tija kwa vyama vyenyewe vya msingi. Kwa hiyo unaona kwamba ushirika ni familia kubwa ambayo inaendelea kuwa protect na kuwalinda wakulima. Na mimi nitakupatia mfano, kuna maeneo ambayo mimi nimekwenda ambayo wanafanya shughuli zao bila kufuata taratibu za ushirika. Nilikwenda kwa mfano katika mkoa wa Mbeya, kuna eneo fulani ambalo wanalima ndizi kwa wingi sana. Zile ndizi nikienda mahali mimi napenda kufanya utafiti, nikawa nauliza wale wananchi, ndizi mnauzaje mkungu? Mkungu mkubwa kabisa. Wanasema ule mkungu wanauza shilingi 2000. Ule mkungu mimi kwenye soko la ndizi Dar es Salaam nafahamu unauza shilingi 18,000. Nikawa najiuliza huyu anayechukua shilingi 16,000 ni nani? Ikabidi wafuate wale wa malori wanaopakia zile ndizi. Nikauliza hii ndizi moja mnavyoibeba hapa mkungu mmoja kupeleka mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi? Waniambia shilingi 3,000. Kwa hiyo wao wananunua kwa mkulima 2,000, wao wanasafisha mkungu mmoja kwa 3,000, 5,000. Wakifikisha pale mahakama ya ndizi, itimizi pana mtu anamuuzia labda kwa 12,000. Hebu angalia, huyu aliyelima ndizi miaka yote anapata shilingi 2,000. Lakini mnunuzi wa mwisho kwenye ndizi anapata shilingi 18,000. Kwa hiyo 16,000 wanachukua watu wa katikati. Na ushirika ndicho kitu ambacho unatengeneza kwamba unapelekea panakuwa na competition, ushindani. Wanunuzi wanakuja, wanashindana kwa bei. Tunajua nani ambaye anatupatia bei bora.
Tunampatia mazao, lakini wakati tunampatia mazao pia analipa tozo mbalimbali zile za kulinda ushirika ambao umetajwa kwenye ilani ya chama, kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye miongozo yetu ya serikali katika nchi na kwenye sera ya taifa imetajwa. Kwa hiyo unaiguide hii, lakini pia unamprotect mkulima. Sasa ukiyafanya yote haya ndio tutakuwa na mazao endelevu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama utautoa ushirika ukauweka kando, watabaki hawana mzazi, na tajiri ataweka mikono mfukoni, anamwambia mimi nina shilingi 500 kwenye korosho zako za mwaka huu. Mkulima ana kitu cha kufanya. Na wale ambao wanalalamika, wale wanaotaka kununua mazao kwa mifumo holela, mbona hawaji kwenye minada kununua? Kama anasema mimi na hela nyingi, mbona haji kwenye mnada? Kwa hiyo utaona ni ujanja ujanja, pana watu wamekaa pale wanataka kutengeneza mambo yao, jambo ambalo mwisho wa siku haliwezi likamsaidia mkulima, haliwezi likawa endelevu.
Sawa Tunduru, mmeamua kutupiga darasa bila kuwalipeni ada. Ninyi ni miongoni mwa mashujaa wa hadhi ya Tanzania kupitia kilimo. Kazi iendelee. Mbinga kwa tambo zao wenyewe wanapaita Mbinga mbinguni. Hawa raia wa baba wanajua kuitifua ardhi. Kahawa aina ya Arabika inalimwa hapa kwa wingi. Hebu tazama zao hili, shamba la Ugano, milimani kabisa, mali halali ya chama kikuu cha ushirika Mbinga Mbifaku. Tuanzie hapa shambani kabisa, wakazi wa maeneo jirani wamejitwalia fursa.
Na mimi niko hapo Ugano kwa ajili ya kazi ya kuchuma kahawa, na hii kahawa niko kama kibarua, nafanya kazi ya kuchuma kahawa na nalipwa kila debe 2000, na kwa siku naweza kuingiza shilingi 10,000 kwa siku. Yaani nachuma madebe matano nalipwa 10,000. Kiujumla kazi ya Ugano inanilipa kwa mimi na familia zangu, kwa sababu natafuta hela 10,000 kwa siku, nakula mimi na familia yangu na majukumu mengine yanaendelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale ambao mnaoishi mijini, vijijini, ambao mna kazi, mnaweza mkawajibika hapa, chakula kinapatikana vizuri. Kiukweli tunalipwa vizuri bila hata shida, haisumbui. Ukifanya kazi yako vizuri unalipwa vizuri kadri vile wewe kazi yako ulivyofanya, na malipo ya hapa yanalipwa kila wiki. Kwa hiyo kama unaweza kuingiza 10,000 kwa siku, yani maana yake wewe siku 5 unachuma toka Jumatatu hadi Ijumaa unalipwa shilingi ngapi? 50,000. Naona kwa mtu ambaye huna kazi yote ina maslahi na kulipa kwa kweli.
Kazi ya uchumaji ya kina Ponsiana na wenzake wengi inatupeleka kwenye uchakataji wa kahawa yenyewe. Uratibu wa kazi hii una wenyewe.
Shughuli zinazofanyika katika mtambo huu ni ukoboaji wa kahawa ambapo ni uchakataji, pia ukaushaji wa kahawa na uchambuzi wa kahawa yenyewe ili kupata kahawa bora. Kwa kuwepo katika mtambo huu nimepata manufaa ya kupata kipato cha kuendesha maisha yangu, pia ni ajira. Mojawapo ya faida ya ushirika huu kwa wakazi wa Mbinga ni tumepata unafuu katika ukusanyaji wa kahawa na uuzaji wa zao la kahawa ambao ni zao kuu katika wilaya yetu.
Sasa tufahamu shamba hili linaendeshwaje na ipi ni tija yake kwa mnyororo mzima wa uzalishaji.
Hapa tulipo ni eneo la moja ya mradi wa chama kikuu cha ushirika ambalo linaitwa Ugano Estate. Ni eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 1052, lakini katika eneo hili, ndani ya eneo hili kuna mradi wa shamba la kahawa ambalo linasimamiwa na chama kikuu cha ushirika ambalo tayari limeshaendelezwa kufikia ekari 100. Hivi hapa tulipo ni kwenye mtambo ambao tunachakatia kahawa inayotoka kwenye shamba hili ambalo lina ekari 100. Na shamba hili tumelianzisha kwa makusudi kabisa ili kupunguza Tozo kwenye vyama vya msingi, kwa sababu hiki chama kikuu kimeunganishwa na vyama vya msingi toka wilaya ya Nyasa na Mbinga, lakini kwa sasa tunasimamia hadi mkoa mzima kwa shughuli hizi za zao la kahawa. Kwa hiyo mradi huu unawanufaisha wakulima kupunguza tozo zile za ushirika. Tunaamini huko mbele zile tozo ambazo zinatokana na ushuru wa kahawa kwenye vyama vya msingi zitapungua au hata kuacha kabisa kutokana na mradi huu kuwa na uimarishaji mkubwa zaidi. Na hizi kahawa tukishazichuma huwa tunaziingiza kwenye mtambo wetu na baadaye huwa tunazichakata, na tukishachakata huwa tunapeleka kwenye kiwanda cha kukobolea kahawa, na ndipo ambapo tunapeleka kwenye mnada kwa ajili ya kuuza. Huu mtambo kwa saa unakoboa kilo 1000 kwa saa moja. Kwa hiyo ina maana kwa siku moja sisi huwa tunavuna kahawa mbichi shambani kama kilo 2500 hivi, ambazo kwa saa moja inaweza kuchakata kahawa kilo 1000 kwa saa moja. Yaani kwa siku hapa huwa tunapata watu zaidi ya 80. Kwa mfano shambani sasa hivi wapo watu 70 na hapa watu wapo 16 kwa sasa hivi. Kwa hiyo kila siku hapa huwa tunapata watu mpaka kufikia 100 kwa ajili ya shughuli za hapa shambani pamoja na mtamboni.
Baada ya kutoka shambani, kahawa ya Mbinga inatayarishwa kupelekwa sokoni. Kuna viwanda kuichakata. Miongoni mwa hivyo ni Mbinga Coffee Curing Company, MCCO.
Kiwanda kinafanya kazi ya kuchakata kahawa kutoka kwa mkulima na kuiandaa kwa viwango vya kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafika sokoni ikiwa safi na ikiwa kwenye ubora. Kiwanda kinapokea kahawa kutoka mwanzoni, kiwanda kilikuwa kinachukua kahawa kutoka kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kuchakata kahawa, aidha watu binafsi, vyama vya ushirika au vikundi. Lakini miaka ya karibuni kumetokea mabadiliko, serikali imetaka kahawa iuzwe na vyama vya ushirika pekee. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunapokea kahawa kutoka kwa mkulima kwa kupitia kwenye vyama vya ushirika au kwa kifupi AMCOS. Na sisi tunachofanya hapa, tunaipokea kahawa ghafi kwa jina tulilozoea hapa ni parchment. Kahawa ambayo tayari ilishafanywa maandalizi kiwango fulani huko vijijini. Tunapokea kahawa kavu. Tukipokea hiyo kahawa ambayo imekauka, tunaitunza kwenye ghala letu mpaka mkulima atakapotupa maagizo kwamba anataka kahawa yake ianze kuchakatwa. Kahawa inafaa kuchakatwa ikiwa imefikia kiwango kuanzia tani 50 au zaidi. Hii kwa faida ya mkulima ni vizuri kahawa ifikie kiwango hicho, lakini ikibidi tunaweza tukaichakata ikiwa haijafikia ujazo huo wa tani 50, endapo mkulima atahitaji, atalazimika kufanya hivyo. Lakini kwa manufaa ni vizuri ikawa imefikia tani hizo au kuendelea. Tukishaichakata kahawa baada ya kupewa maagizo na mkulima, tunatengeneza gredi ambazo tunajua zinauzika kwenye soko la kimataifa. Hiyo kazi tunafanya kulingana na maagizo ya mkulima. Ziko gredi zingine ambazo mkulima kwa mfano akiona au kwa ushauri wa kitaalamu ikionekana kwamba hazina maslahi sokoni, wakati mwingine tunaweza kuziacha. Lakini kwa ujumla ukichakata kahawa ya mkulima una uwezo wa kupata hadi gredi 11 za kahawa ambazo zinaweza kwenda kwenye soko. Baada ya kufanya hiyo kazi, tunaichukua kahawa ya mkulima tunaiweka kwenye vifungashio, na kwa ujumla vifungashio vya kahawa yetu hiyo tunaita clean coffee au green coffee, kwa sababu kahawa ukishaichakata inakuwa na rangi ya kijani. Tunaweka kwenye vifungashio vya kilo 60 net, magunia, na hasa magunia yanayotoka kwa Mohammed Enterprise yaliyotengenezwa kwa katani, au wakati mwingine kama yamekosekana hayo, basi Tunatumia magunia yanayotoka nje, duty bags, lakini tunahakikisha kwamba ni magunia yanayofaa kwa ajili ya kutunzia chakula, yawe food grade, lakini pia yawe yamethibitishwa na TBS.
Vyama vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, vimefanya maajabu ya aina yake hapa Mbinga. Kurejesha kwa jamii ni miongoni mwa vipaumbele vya vyama hivi. Kujenga maghala ili kulinda mazao baada ya mavuno ni jukumu jingine linalochukuliwa kwa kipaumbele kikubwa.
Kwa hiyo direct export tulioanza mwaka 2012 imetusaidia kupata premium, imetusaidia kupata watu wa kutusaidia ufadhili, ndio maana tumeanzisha mradi wa ujenzi wa sekondari. Mpaka leo premium ambazo tumepata zilikuwa kama milioni 280, lakini wale wafadhili wameongeza juu milioni 147 ambazo sasa hivi tunazofanya kazi ya kusakafia ya madarasa ni milioni 81 za wafadhili ambazo zinafanya kazi hii. Kwa hiyo tunategemea mwaka 2023 kama mambo yatakaa vizuri, shule hii itafunguliwa. Shule hii inajengwa kwa fedha za premium na wahisani. Mkulima hachangii chochote. Premium ni maana yake ni kwamba kwa Kiswahili kwamba wanunuzi wanatoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya jamii ili wasitumie nguvu ya kutumia nguvu zao. Badala yake tuajiri mafundi wa kufyatua tofali, tufanye shughuli zile kwa kutumia fedha. Sasa hiyo inaitwa ni fedha za maendeleo ya jamii. Kwa lugha ya kwao ndio wanasema premium, lakini kwa sisi tunasema ni fedha za maendeleo ya jamii.
Tufanye tufikie hapo wastani ni cha kwanza, tupo kwenye certification za F na Starbucks ambazo zenyewe tunapofanya mauzo yetu ya kahawa huwa tunalipa kitu kinachoitwa premium ambacho chenyewe peke yake ni mahususi kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za maendeleo ya jamii. Sasa sisi pamoja na kufinance taasisi zingine kama vile shule, hospitali na miradi ya barabara, lakini baadaye wanachama waliamua kuanza kujenga maghala ili kuhakikisha mazao yao yanakuwa mahala salama zaidi.
Kama haitoshi, vyama vimeamua kununua magari yake ili kusaidia usafirishaji wa mazao kutoka kwenye vyama vya msingi hadi kwenye maghala ya vyama vikuu vya ushirika. Wakati serikali ikiendelea kuratibu mabadiliko ya sheria ya vyama vya ushirika nambari 6 ya mwaka 2013, Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC, aliye mlezi kiongozi wa ushirika nchini, anayo haki ya kuendelea kusema tu kwamba ushirika pamoja tujenge uchumi. Asante Ruvuma kwa ushirika. Tuonane katika Tunatekeleza ijayo.